Hisani ya
Na kwenye vidokezo, polisi waanzisha uchunguzi wa kifo tatanishi cha mshukiwa aliyeaga baada ya wapelelezi kumhoji nyumbani kwake kaunti ya Kiambu.
We are requesting those who are making suggestions to precisely tell us what may be challenges, but also how can we solve those challenges.
Na kwingineko, jopo kazi la kutathmini mtaala wa CBC kuanza kazi yake rasmi.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Naam, karibu mtazamaji, unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia GoTV, Star Times ama vile vile katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube, ambapo tunapatikana at LookupTV. Maafisa wa idara ya upelelezi eneo la Githunguri kaunti ya Kiambu sasa wamejipata taabani baada ya kifo tatanishi cha mwanamume aliyekuwa wakimhoji nyumbani kwake. Sasa mkewe mwenda zake analilia haki kwani mumeo hakuwa na matatizo yoyote ya kiafya. Ian Keitani anatufungulia taarifa zetu.
Mwanaume huyo kwa jina la Karanja anaripotiwa kuzirai alipokuwa anahojiwa na maafisa kutoka kitengo cha upelelezi DCI, na licha ya kukimbizwa kwenye hospitali ya Githunguri kwa matibabu ya dharura, alithibitishwa kuaga dunia. Iliwabidi maafisa wa usalama kutumia vitoa machozi kuwafurusha wakazi wa eneo hilo waliowalaumu maafisa hao kwa mauaji ya Karanja, wakitaka uchunguzi maalum kufanywa na wahusika kufikishwa mahakamani.
Kijana hakuwa na shida yoyote. Tungetaka serikali kutoka wakati huu sasa tunaongea
Jambo lililolazimu maafisa wa upelelezi kufika eneo hilo kumhoji.
Tuko na vita dhidi ya pombe haramu, na ndio sababu officers walikuwa wamepata hiyo habari na walikuwa wameenda pale ndiposa waweze kuthibitisha kama hizo habari kweli ni za ukweli kwamba pombe ya aina hiyo inatengenezwa katika ile boma. So ni jambo ambalo linaendelea, tunaendelea na vita dhidi ya pombe mbaya na bangi, na hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kwa wakati huu. Kwa hivyo tunaomba wananchi waweze kutupea habari ndiposa tukaweze kuwa na Githunguri ambayo iko huru na drugs.
Kinuthia wa Kariuki aliyekuwa na mwenda zake akihojiwa na maafisa hao alishindwa ni nini haswa kilifanyika baada ya yeye kuondoka jumbani humo, akitaka vitengo husika kuhakikisha kwamba ukweli unajulikana.
Kabla nimalizie hiyo ni kauli mmoja akaniuliza, na huyu jamaa huaga ako na shida. Mimi kuangalia jamaa ameanguka na nimewakuta kwa nyumba. Sasa ningefanya aje? Mimi nilikuwa jaribu kuangalia jamaa wangu na tukajaribu kumchukua na wao wakatoka. Sasa nao vile walitoka waliita bibi yake. Bibi yake kukuja ndio tulisaidiana naye tukamlaza vizuri. Ni mimi nikaanza kumfungua nguo. Kutokea hapo ndivyo tulitoka na kuja kumpeleka hospitali.
Ian Keitani, Look Up TV.
Shukran sana Ian Keitani kwa taarifa hiyo. Maafisa watano wa polisi waliokuwa wamesalia rumande kufuatia uchunguzi baada ya kifo cha Caleb Otieno kilichotendeka katika kituo cha polisi cha Changamwe sasa wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 800,000. Hii ni baada ya watano hao kusalia rumande kwa muda wa miaka 2.5 tangu msiba huo. Cecilia Lubanga na maelezo zaidi.
Wakifikishwa mahakamani mbele ya hakimu Justus Bong'ong'a, watano hao walikanusha madai kuwa walimuua Caleb Otieno. Watano hao waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 800,000.
The court has confirmed today that police officers have also families who can ask and adjudicate for them. We are very happy that today we got the bail and the bond.
I'm here because of my cousin, and I feel that justice has to be seen in this case. We need to know that even the policemen are human beings like any other human being out there.
Watano hao wanahusishwa na kifo cha Caleb Otieno aliyeaga akiwa rumande katika kituo cha polisi cha Changamwe katika kaunti ya Mombasa. Upasuaji wa mwili wake Otieno unaonyesha kuwa Otieno aliaga kutokana na majeraha ya kugongwa na kifaa butu. Hata hivyo, lawama zimeelekezewa mamlaka ya IPOA ambayo inasemekana kujivuta katika kutoa ushahidi unaoonyesha kuwa watano hao wana hatia ya kuangamiza Otieno na kusababisha wao kusalia rumande kwa muda mrefu.
The court has correctly noted that since the police officers were accused, very, very crucial information has been held away from the accused person, contrary to their rights under Article 50 that constitutes the right to fair hearing.
We told the court that to date we have never been given the evidence that the state wants to rely on. People have been charged. They are inside. The family, as you see, wives have lost husbands in police custody for 2 years. Children are not going to school. Parents have nobody to take care of. The state of security is so intense in this country because policemen are inside, yet there is no evidence produced in court to date.
It has been long, but ultimately it has come to where we wanted today. We thank our lawyers and our judge today, and we are ready to cooperate as time goes by.
Watano hao wameelekezwa kujisalimisha katika afisa za mamlaka ya IPOA mara moja kila baada ya wiki mbili, kesi hiyo ikingojwa kutajwa tarehe 15 mwezi wa Disemba. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.
Naam, na kwenye mtaala wa CBC ambapo jopo kazi la kuratibu mtaala huo nchini limeanza rasmi kuzuru kaunti tofauti ili kukusanya maoni ya washikadau ya elimu kabla ya kuandaa ripoti itakayotumika kupeana mwelekeo wa utekelezaji wake. Mwenyekiti wa jopo kazi hilo Profesa Raphael Munavu amesema ni mpango wa kuhakikisha wanapata kuwajumuisha Wakenya katika kuboresha mfumo wa elimu nchini.
Takriban mwezi mmoja tangia kuteuliwa na Rais William Ruto, jopo kazi la kutathmini mtaala wa CBC limeanza kuwahusisha washikadau wa elimu katika mjadala wa kuboresha mfumo huo wa elimu. Akizungumza katika shule ya kitaifa ya wavulana ya Lodwar, kaunti ya Turkana, Profesa Raphael Munavu amewasihi wakazi wa kaunti ya Turkana kujitokeza na kutoa maoni yao kuhusiana na mtaala huo ambao umezungukwa na utata wa utekelezaji.
It's going to be a very engaging period. We are requesting those who are making suggestions to precisely tell us what may be challenges, but also how can we solve those challenges that there are. What are the critical needs? Because really the most important thing that we can do for this country is ensure that our children are properly educated, they are properly skilled, moving the way forward.
Jopo kazi hilo limejigawa kwa makundi manne ili kuzuru kaunti tofauti hadi tarehe 11 mwezi huu wa Novemba.
We are just one of them. The other teams in Mombasa, in Kisumu area, in Northeastern, Mandera, Southeastern, and so on, have also started their work today. The brief we are getting is that they have, and they are communicating, is that they have done the engagement very well. Some people started the engagements even as early as yesterday. So all the teams, the 10 of them, will be engaging tomorrow with the public participation groups, the town meetings where we are receiving feedback from the public.
Kulingana na ratiba ya jopo kazi hilo, hii leo tarehe 1 litazuru kaunti za Kwale, Taita Taveta, Marsabit, Nyandarua, Turkana, Kericho, Busia, Migori, Mandera na Samburu. Tarehe 3 Alhamisi watawahusisha wakazi wa kaunti za Mombasa, Makueni, Nyeri, Elgeyo Marakwet, Bungoma, Nyamira na Homa Bay.
Ijumaa tarehe 4 watakuwepo kwenye kaunti za Isiolo, Wajir na Laikipia. Jumatatu tarehe 7 watawahusisha wakazi wa Kilifi, Kitui, Kirinyaga, Bomet, Trans Nzoia, Kakamega na Kisii. Jumanne tarehe 8 watakuwepo kaunti ya Meru, Garissa na Baringo. Jumatano tarehe 9 jopo kazi hilo litakuwa kaunti za Lamu, Embu, Murang'a, West Pokot, Narok, Nandi na Siaya. Ijumaa tarehe 11 watatia kikomo katika kaunti za Tana River, Machakos, Tharaka Nithi, Kiambu, Uasin Gishu, Kajiado, Vihiga, Kisumu, Nairobi na Nakuru.
Naam, shukran sana Samia Dika kwa taarifa hiyo. Bunge la Kitaifa limemchagua Samuel Njoroge kuwa karani wa bunge hilo. Njoroge amechukua wadhifa huo kutoka kwa Michael Sialai ambaye muhula wake ulikamilika. Hata hivyo, mgawanyiko ulishuhudiwa bungeni baada ya baadhi ya wabunge kupinga uteuzi wake. Njoroge alibwagwa na wenzake watatu waliokuwa wakimezea mate nafasi hiyo na kuteuliwa na tume ya utendakazi wa bunge. Moja kwa moja tupate taarifa hiyo kutoka Bunge la Kitaifa.
Samuel Njoroge ndiye karani mpya wa Bunge la Kitaifa. Hii ni baada ya tume ya utendakazi wa bunge kumchagua miongoni mwa watu wengine watatu walioitaka nafasi hiyo.
Tuesday, 1st November 2022, and pursuant to the provisions of Article 128(1) of the Constitution, this House approves the appointment of Mr. Samuel Njoroge as the Clerk of the National Assembly.
Hata hivyo, mgawanyiko na dhana tofauti ziliukumba uteuzi wake bungeni, huku baadhi ya wabunge wakiupinga uteuzi wake.
It is the order. Order.
Maji yalipozidi unga, spika wa bunge la kitaifa MosesWetangula akawaagiza wabunge hao kupiga kura.
As members of the contrary opinion say nay. That it is
Kama karani wa bunge la kitaifa, Njoroge atalazimika kutekeleza baadhi ya majukumu muhimu bungeni. Kati ya majukumu yake, Njoroge atakuwa akimpa spika mawaidha kuhusu jinsi ya kuendesha shughuli za bunge. Kutangaza nafasi ya spika baada ya spika kukamilisha muhula wake itakuwa miongoni mwa majukumu ya Njoroge. Njoroge pia ataongoza shughuli zote za uchaguzi bungeni. Vilevile ndiye atakayekuwa maneja wa wafanyikazi wote wa bunge. Njoroge pia atakuwa akisaidia kutekeleza shughuli muhimu za bunge. Nafasi hiyo ilisalia wazi baada ya Michael kukamilisha muhula wake. Nafasi hiyo iliwavutia Wakenya 48 ambao walionyesha hari ya kazi hiyo, ila tume ya utendakazi wa bunge ikawaidhinisha wanne pekee. Shadrack Kareria, Look Up TV.
Na mtazamaji, saa 12 na dakika 43 ni wakati ambapo mimi na mwenzangu Felista Dundo tutakuwa tunameza mate kidogo kabla ya kurejea na taarifa zaidi.
For all your football, F1 and World Cup kits, Carrington Sportswear Hub is your plug for quality, sporty merchandise. Call us on 0703 484 481.
Hapa Kazi Tu inaendelea kuwasaka na kuwatambua wale ambao wanafanya kazi extraordinary na zile kazi za kujituma.
Biashara yoyote unaambiangwa, as long as you have a plan, you can do it. Our service is about kufurahisha the customer.
Mpenzi mtazamaji, hii ni Hapa Kazi Tu.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh Yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Mtazamaji, tuendelee kukutaarifu. Mwanasheria mkuu wa serikali Justin Muturi mapema hii leo ameapishwa kama kamishna wa huduma ya mahakama nchini JSC. Muturi ambaye anarithi mikoba hiyo kutoka kwa Kihara Kariuki ameahidi kushirikiana na JSC kukuza sheria nchini pamoja na kuhakikisha uhuru wa mahakama unalindwa na kwa viwango na utendakazi wake kuimarishwa. Hii hapa taarifa hiyo ya kina ya Henry Tende.
Baada ya kukula kiapo kama mwanasheria mkuu wa serikali katika ikulu ya rais jijini Nairobi, Justin Muturi hii leo ameapishwa kama kamishna wa huduma ya mahakama nchini JSC kwa mujibu wa sheria za Kenya.
I, Justin Bedan Njoka Muturi.
Muturi akichukua nafasi ndani ya huduma ya JSC ambayo imetwikwa jukumu la kuhakikisha haki za wote zinalindwa kwa misingi ya katiba. Muturi akiweka wazi ari yake ya kuimarisha JSC.
May I assure you of my full and unwavering support and commitment towards the fulfillment of the role of this commission. Our membership to this commission provides us with an opportunity to engage collegially and to benefit from our different diverse experiences.
Akijua fika umuhimu wa JSC katika kudumisha uadilifu na uwajibikaji katika utendakazi wa maafisa wakuu wa mahakama, Muturi atakuwa nguzo muhimu kushauri huduma hiyo katika masuala ya sheria.
This commission is charged with what I consider a venerable, if not a sacred duty. Besides the recruitment and discipline of judges and judicial officers, the commission is inter alia, more importantly required by the Constitution to promote and facilitate the independence and accountability of the judiciary. These are critical functions whose proper discharge is required to be underguard to a functioning and effective judicial system that will inspire public confidence and ensure the legitimacy of judges and their decisions.
All the functions of the Judicial Service Commission ultimately boil down to justice. I am certain you will be a valuable team player in the Commission, and you will serve as a link between the Commission and the executive branch as we work towards the realization of the constitutional mandate of the Judicial Service Commission.
Muturi aidha ana wajibu wa kutoa ushauri nasaha kwa Rais William Ruto katika masuala ya sheria yanayohitaji ufafanuzi mwafaka, afisi yake ikiwekwa kwenye mizani mara kwa mara, hasa serikali inapofanya jambo linalokinzana na sheria. Mtangulizi wake Kihara Kariuki alipokea shutuma si haba wakati Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipofanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. Hivyo basi, kibarua kilicho mbele yake Justin Muturi ni kikubwa mno, huku macho yote ya Wakenya yakimumulika. Henry Tende, Look Up TV.
Naam, shukran Henry Tende kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto ameahidi shilingi bilioni 2 zaidi za kukabiliana na njaa. Ruto anasisitiza kuwa pana haja ya kuungana pamoja ili kuwasaidia wanaokabiliwa na njaa, huku akiahidi kipindi hiki cha njaa kimekuwa kigumu mno kwa wengi.
We have already deployed 300 million worth of food to 10 most affected ASAL counties. These include Mandera, Wajir, Marsabit, Isiolo, Baringo, Garissa, Turkana, Kajiado, Samburu, and West Pokot.
The food included about 20,000 bags of rice, 24,000 bags of beans, and 7,000 cartons of corned beef. The government allocated an additional 900 million for purchase of more food, and the funds were deployed for the procurement of 66,000 additional bags of rice, 88,000 bags of beans, and 60,000 tins of corned beef. Distribution of this food is ongoing in 29 counties. These interventions are being undertaken together with stakeholders, including development partners, UN agencies, international non-governmental organizations, private sector, and local community organizations. We have revamped the county teams that provide the framework for both the private sector, government, development partners, and humanitarian organizations like the Red Cross to work together in a seamless manner so that we can reach all corners of the country with food. And I want to say that this morning we have made additional 2 billion shillings available for the intervention on purchase of food under that program, out of which 240 million shillings will be made available to Red Cross. In addition to money that has already been pledged by other organizations, KEPSA and Kenya Association of Manufacturers. Yeah, those two organizations have already pledged 340 million shillings that will be given again to Red Cross to assist in purchases of food, especially in areas where we have sufficient food stocks because of the harvests in Western Kenya, in Rift Valley, in Nyandarua, and various other regions where we have food surplus.
Bei ya bidhaa, shirika la takwimu nchini KNBS linaashiria kuongezeka kwa gharama ya maisha kwa asilimia 9.6. Edwin John Mukora amefanya udadisi wa bei ya bidhaa ya vyakula kuongezeka katika soko la Kikuyu katika kaunti ya Kiambu, na hii hapa taarifa aliyotuandalia.
Gharama ya maisha ikiwa imeongezeka na asilimia 9.6 na bei ya vyakula ikiwa imeongezeka, tunafanya udadisi ili kujua hali halisi ya vyakula sokoni.
Takwimu za KNBS za mwezi wa Oktoba zinaashiria kuwa bei ya bidhaa ya vyakula imeongezeka kama ifuatavyo. Kilo moja ya karoti iliongezeka kwa shilingi 10 kufikia shilingi 89 kutoka shilingi 79 Oktoba mwaka uliopita. Nyanya imeshuka kutoka 100 na shilingi 3 hadi shilingi 91. Sukuma wiki zimeongezeka na shilingi 4 kutoka shilingi 56 hadi shilingi 90. Viazi vimeongezeka kutoka shilingi 68 hadi shilingi 90.
Yes, iko juu kushinda last time because wakati huo wa hapo mbele tungeenda tununue kama ni muhogo tununue 3 100, na saa hizi tunaenda tunanunua moja 100. So naye mwenye unauzia anakuambia mbona kuko hivyo. Nyanya tunanunua na kilo 40 bob. Nyanya iko bei rahisi. Na kitunguu tunanunua 50 bob. Haya, mwenye tunauzia tunamuuzia na 80. Nyanya na nyanya tunauza 100. Haya, kama ni waru gunia moja ni 6000 na hiyo gunia iko na ndoo 4.5. So hata kuiuza bado ni challenge. Saa hizi kasuku tunauza 200.
Kwa upande wao, wafanyabiashara hao wamelia gharama ya juu ya maisha imewalazimu kuongezea bei ya bidhaa zao, wakisema wanapata hasara kwani pia wao wananunua kwa bei ya juu.
Gunia moja ya waru ni 6500 na kulingana na hiyo bei, hata yenyewe ukiuza, hata uze na kasuku hajaitoi, cause watu wanalia hawana pesa. Ukiambia mtu kasuku 250 na hiyo ndio ile bei inaweza kukubakishia kitu, huyu mtu analia hana pesa, hana kitu, inabidi umkatie hadi unamuuzia so mbili. Hata hiyo so mbili bado analia, anasema pia hana pesa hiyo hiyo so mbili, inabidi umuuzie na bei ya 180. Na tukiangalia kama vitu kama minji saa hii pia iko bei kali. Kitambo tulikuwa tunaona bei ya 13, saa hii ni bei ya 16. Hii kitu kitambo tulikuwa tunauza na bei ya 130, 120, saa hii ni 180.
Ukija kuambia mtu 180 bado analia, anasema hana pesa. So kulingana vile vitu ziko na bei kali, hawakuli. Mtu ukimwambia minji unasikia anakuambia hapana. Hata heri nikule chakula bila minji. Ukimwambia bei ya waru kasuku, kitambo tulikuwa tunauza na bei ya 30 bob. Saa hii ni 70. Ukimwambia 70 anakuambia hata afadhali nikule chakula bila waru. Na unaona waru yenyewe iko na bei kali.
Aidha, wafanyabiashara hawa wanahesabu hasara ya bidhaa zao kuharibika, hasa matunda, kwa kukosa wateja wanaolia kukosa kwa pesa kutokana na gharama juu ya maisha.
Kazi imeharibika sana sababu zamani tulikuwa tunanunua vitu kama maembe shilingi 10 na 20. Saa hii kwanza kwa soko unanunua embe moja shilingi 25. Unajaribu kuiuza inashinda kuuza. Mandizi saa hii zamani tulikuwa na, hata mimi nalindanga mandizi. Lakini saa hii mandizi unalinda haina bei na imeongezeka zaidi na ni kuoza inaoza, customer hawakuna.
Bei ya bidhaa ya vyakula ikiwa imeongezeka kulinganishwa na mwaka uliopita, wafanyabiashara sasa wanaiomba serikali kuingilia kati na kuokoa janga hili. Edwin John Mokora, Look Up Business.
Na baada ya taarifa yake Edwin John Mokora, ndiyo tunatamatisha habari zetu za Look Up Taarifa. Naitwa Pheona Kenga, aliyekuwa akinisaidia katika meza ya lugha ya ishara jina lake ni Felista Dundo, na mwelekezi wangu akiwa ni Sheila Kai, mzalishaji wa taarifa hizi akiwa ni Job Mwaura. Kumbuka mwendo wa saa 2 kamili taarifa zetu za Kimombo zitakuwa zinaletwa kwako naye Louis Otieno. Kwa sasa endelea kutazama vipindi vilivyosalia, kuwa na usiku mwanana. Pia nikimkumbuka Duncan Orondo ambaye amekuwa hapa akinipatia ama akinioparetia hii teleprompter. Kwa sasa sina budi la kukuaga kwa heri mtazamaji.